Atakuwepo, imekwisha. Kwa sasa bahati mbaya akawa amepata msiba. Automatically mtu akipata msiba lazima mambo ya kama haya mengine yaendelee, yani yakwame. Kwa hiyo sisi tunampa pole na tumeshampa pole. Nadhani next time mwakani muone tutakuwa naye.
Nenga, wamejitokeza watu wengi sana hasa mashabiki. Unajua Alliance ilikuwa kwamba iko kimya, wengine wakawa hawajui inaendelea vipi. Hasa unaambia nini mashabiki ambao walikuwa ni Alliance tangu kipindi cha hayati na mpaka sasa? Wajiandae vipi kuelekea msimu ujao kusupport timu yao ya Alliance?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru mashabiki kwa sababu wengine walikuwa waamini kwamba hii tamasha inaweza kufanyika, ila nawashukuru sana mashabiki wa Alliance na wapenzi wa Alliance, wanafunzi wa Alliance na wachezaji ambao wameweza kucheza hiyo mechi ambayo imetuleta sana sana hapa, japokuwa kulikuwa kuna mambo mengi mengi, ila nawashukuru sana na nipende kuhakikishia kwamba hii tamasha itakuwa endelevu na mwakani tutaifanya vizuri zaidi, na tufuate kuifanya vizuri zaidi, bado tutaliboresha na tutaliboresha. Na pia nawakaribisha Alliance, tunaendelea na huduma za michezo kama kawaida, tuna academy na pia tunaendelea na huduma ya elimu kama kawaida. Tunawakaribisha sana Alliance.
Ndipo na kucheza ligi ambayo umesema mnataka mpande Division 1. Kwa tufahamu kwamba wachezaji kama wakina Mondo walivyotoka kule ndio hata waliopo sasa tutaona vile vile kwamba katika msingi hiyo.
Kama umeona mechi vizuri, kuna vijana ambao wako kwenye academy ambao wamecheza pia leo. Sasa mpango wetu sisi msimu ujao ni wale wachezaji wetu ambao wako kwenye academy, tutaongeza watu wengine wachache ili kukamilisha timu ambayo itaweza kucheza first league, kupandisha timu kwenda championship.
Tutarajie tamasha hili kuendelea.
Tamasha inaendelea hii mwakani, ligi ikiisha inapigwa.
Sasa shukrani sana.
Tuko pamoja.
Pengine changamoto ya kiwanja kwenu haijawa changamoto, kwa sababu tulitegemea wanamwanza wengi waweze kufika hapa, lakini mmetumia kiwanja cha Nyamagana. Pengine mashindano yajao kwa upande wa kiwanja mnaweza mkafanya marekebisho ili watu wengi zaidi waweze kupata nafasi.
Kwa tamasha lijalo, kwa sababu hii ni mwanzo, tulitaka watu waone tunafanya nini. Kwa nategemea tamasha lijalo kwa huu kubwa tulioona leo, tutabadilisha hata uwanja uwe mkubwa zaidi na mashabiki waweze kuenjoy na waweze kukaa, waweze kuona mpira vizuri.
Kwa upande wa leo tumeona wachezaji wa timu ya Yanga kwa kiasi kikubwa, licha kwamba kuna wachezaji wengine wachache. Pengine mashindano yajao unaweza mkaalika labda hata timu kabisa tofauti au wachezaji wengine wa klabu mbalimbali. Kipi ambacho mtakifanya kwa upande wa timu nyingine?
Kwanza kwa mechi ya leo ilikuwa sio wa Yanga, sema wa Yanga walikuwa ni wengi, ila ilikuwa ni mchanganyiko. Kuna kina Kazi walikuwa ni wa Simba hao, kina National wa Singida Black Star, wachezaji walikuwa ni wengi. Kikubwa msimu ujao tutapanga sasa, kwa sababu kila mwaka tunataka iwe tofauti. Msimu ujao tutaangalia tofauti tunaweka vipi na tutawaambia waandishi wa habari.
Bila shaka wana Mwanza wamejifunza kitu, hususan kusapoti vitu vyao vya nyumbani ikiwemo Alliance. Pengine una kipi cha kuwaambia wewe kama kiongozi?
Mimi kwanza napenda kuwashukuru wana Mwanza sana kwa sababu watu wengi, mara ya kwanza kipindi tunalianza watu hawalijui kwamba itakuwaje, ila tunashukuru wamekuja kwa wingi na wameitikia wito. Nadhani tamasha lijalo itakuwa kubwa zaidi na itajaza sana. Kwa nawashukuru sana wana Mwanza na watu wote waliohudhuria kwenye tamasha.
Basi sisi tukushukuru sana mimi.
Asante sana.